Naam.
Kwamba asema tusigawanye mwezi wa Ramadhani katika makundi matatu haya. Anasema ya nini kundi la kwanza la rahma, la maghfira na minan nar.
Naam.
Sema haifai jambo kama hili, sijui ni vipi.
Sasa sijui haifai ni haramu au wajua hadithi iliyokuja awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira, Ibn Habbani, baadhi ya wanazuoni wa akhiruhu itqun minan nar, baadhi ya wanazuoni wamedhoofisha hii hadithi. Mmoja ni yeye Albani, lakini wako wanazuoni wamesahihisha, msema ni hadithi sahihi, haina mushkil min nahiyatain, nahia upande wa sanadi na nahia kimaana. Haimaanishi kwamba awaluhu rahma, kwamba kumi la kwanza ni rehma, kumi la pili Mwenyezi Mungu hamrehemu mja. Awsatuhu maghfira, kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la tatu Mwenyezi Mungu hamsamehi mtu. Hii ni maana awaluhu rahma, kwanza kumi la kwanza ni rehma, sababu siku zote hawezi kupata msamaha asorehemewa na Mungu. Mtu waweza kupata msamaha ukiwa kurehemewa na Mungu? Waweza kuingia peponi ikiwa hukusamehewa? Kwa hiyo mwanzo urehemewe upate msamaha, itku minan nari, yani ndio kuwatoa shingo yako huri na moto. Ona stage nzuri. Step ya kwanza nini? Upate urehemewe. Ukirehemewa utapata nini? Msamaha. Ukisamehewa ndio utaatoa shingo yako na nini? Yakubalika, haikubaliki? Kunaye anayeyatoa shingo yake na moto na huko na bado kawa hajasamehewa? Huko ha? Hakuna. Kwa hiyo huwezi kupata maghfira bila ya rahma, na huwezi kupata itku minan nari bila kusamehewa na madhambi yako, sababu kunaye atakaye kuingia peponi na madhambi? Huko atakaye kuingia peponi na madhambi? Waswahili hukwambia asomaliza dhambi haingii peponi. Ni msemo wa Kiswahili, asomaliza dhambi haingii peponi, maanake mpaka umalize dhambi zako ndio utaingia. Kwa hiyo kumi la kwanza ni kwamba ni rahma, kumi la pili ni maghfira, kwamba mwanzo wewe ujirehemu na Mungu akurehemu. Mungu akikurehemu, ukishakupata rehema zake ndio utapata msamaha wake. Ukishakupata msamaha wake utaatwa huri na moto we. Kwa hiyo Albani ana haki kusema kwake yeye kwamba hadithi haikumfikia, lakini wengine imemfikia, na ni hadithi nyingi, hadithi nyingi Albani huzidhaifisha, kisha wakamrudi wanazuoni wendani wake yeye. Umefahamu? Mathalan nakupe mfano Albani siku hizi watu, siku hizi maana yake ni siku hizi, haya haifiki miaka 10, haifiki miaka 10 watu wakimaliza wakirukua Allahu Akbar, wakinena sami Allahu liman hamida, kuna wengine huweka mikono, si ndio? Kuna wengine hufunga mikono. Zamani mimi sikumbuki kabisa mpaka mmebalighi, sikumbuki mwana mtu akimaliza kusali sami Allahu liman hamida huweka. Albani ameipinga hadithi ya kuweka mikono, Ibn Baz ameithibitisha. Tushike nani? Wao kwa wao, sasa washikane koroto. Albani tena amenena bid'atun dhalala, ni bid'a na ni upotevu mwenye kuweka mikono hapo. Bin Baz anena ni sunna. Unaona? Sasa saa ingine huyu, lakini sasa mambo yakiwa wao kwa wao hakuna tofauti. Mambo ikiwa tuelezalo sisi sasa wanzita ni iye. Lakini hii mtu akaangalia katika kitabu cha Albani namna gani ameelezea masala ya kuweka mikono baada ya samia Allahu liman hamida uweke, amenena hii ni bid'a na ni dhalala, yani ni bid'a na ni upotevu mtu mwenye kufanya mambo kama hili. Bin Baz amenena ni sunna. Ndio tumshike Bin Baz, tumshike Albani, na wote jora moya. Sasa ikhtilafu iko katika kila mahala, lakini huwa nyepesi ikiwa wao kwa wao. Anene mvetu sisi huku, ala haula, dini haiendi namna hii. Dini kusameheana baadhi ya mambo, sababu kule kuweka mikono kwenye asili yake ni nini? Ni sunna, si lazima. Kwa hiyo wako wanazuoni walioizingatia hadithi awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Mimi nazungumza siku zote, Makosa kwamba sisi kumi la kwanza twalirehemu, kumi la pili twalisamehe, kumi la tatu itqu minan nar, badala ya kuwatoa sisi huliata lile kumi. Wewe angalia msikiti sasa utaanza kupungua. Sisi huliata lile kumi. Kumi la kwanza rahma, ili sisi turehemewe na Mwenyezi Mungu, na sisi hulirehemu lile kumi. Wewe angalia kumi la kwanza msikiti ilikuwa vipi? Sababu watu hulirehemu lile kumi. Kumi la pili ni maghfira, yani watu kupata msamaha Mwenyezi Mungu, lakini watu hulisamehe lile kumi. Lile kumi la pili ulisamehe. Juma la kumi la kwanza si juma la kumi la pili. Tarawehe ya kumi la kwanza sio tarawehe ya kumi la pili. Akhiru huwa itqu minan nari, kumi la mwisho ni kwamba sisi tuzidishe ibada, tuwatoe huri na moto shingo zetu. Sisi huliata huri lile kumi. Kila mmoja sasa kawa madukani madukani madukani, kumi limeapa huri, hakuna alishughulikia kwa ibada. Umeona makosa. Sasa hii hadithi ndio tupate kuelezea watu wafahamu kwamba maana yake sikuiata kumi huri, sikuliata lile kumi huri ni kuwatoa wewe huri na moto. Naam, nikimalizia swala la